There is an article called Article 223 that gives the leeway to government officials that they can spend money that is actually not budgeted and they later come to parliament to ask for approval. So mimi ningewahimiza wale wote wanashikilia various departments, nyinyi tafadhali hata tumieni pesa haiko katika budget, kwa sababu ile tuko nayo sasa sio maneno ya kuulizana kama pesa inatosha. And I want to assure them when they bring before our committee, we are going to approve those expenditures and also parliament will approve, because afadhali tuulizane maswali kama Wakenya wameangaliwa than kukue hakuna maswali kama Wakenya wamepata shida. The accountability we have seen in terms of jurisdiction ambayo we are dealing with katika hii janga na zile zingine zimekuwa, tuendelee na hiyo accountability kwa sababu hatujakuwa na visanga kama za kukula hiyo pesa, na mimi nauliza wale wote wamepewa jukumu waendelee na hiyo kazi.
Ninazunguka Kenya, nimepewa kazi na rais. Mimi ndio chairman ya kamati ya kushughulikia maneno ya mikasa katika Jamhuri ya Kenya. Wakati ya kiangazi ndio niliongoza shughuli za serikali za kuokoa maisha na kusaidia Wakenya. Wakati wa El Nino ndio nilifanya hivyo. Hata wakati huu rais amenipatia hiyo kazi, na nitahakikisha vile nimeagizwa na rais, tutapunguza maafa na tutahakikisha ya kwamba hakuna Mkenya hata mmoja atakufa njaa, atakosa pahali ya kulala, atakosa blanketi, atapata magonjwa, kwa sababu hilo ni jukumu la serikali yetu tukufu.
Naam, tuendelee mbele ambapo kufuatia mmomonyoko wa udongo ulioziacha familia.